Ninapowaandaa The Jordan Gospel Band, nafikiri watakuwa wanakuja. Yaani hivi ninavyowataja nafikiri wangekuwa wanakuja. Hebu tupate muda kidogo, kama dakika 5, tufurahi kidogo. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Swahili Fun Brother. Karibu.
All over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it. Believers anthem. Come on, let's go.
Shikilia, shikilia, shikilia.
We are a chosen
Inawezekana labda ufahamu nyimbo ya Kiingereza inasema hivi, we are the chosen generation, si ndio? So I know who I. Hebu wasikilizishe kidogo nione kama wanafahamu. Kama unajua imba.
All over the world, lift up your voice. Do you know who you are?
Sawa? Tosha, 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 tosha.
Shout it loud, declare it.
Asante. Haleluya. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Kama ameshika simu, mshike bega la kushoto alafu mwambie wacha kuwaza vifurushi huko kwenye nyumba ya Bwana. Amesemaje? Namna hiyo inapendeza sana. Basi wakati huo huo nakumbuka mchungaji alifundisha hapa, amri kuu ni nini? Upendo, si ndio? Amri kuu ni nini? Upendo. Basi tutumie nafasi hii kudhihirisha huo upendo. Mgeukie jirani yako, mnong'oneze namba yako ya M-Pesa taratibu. Kumbe hatupendani. Hapa ndani hamna upendo. Sawa, naitwa Edward the Comic, natokea Swahili Funny Brothers. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Natumia Biblia kwa namna tofauti na wengine wanavyoichukulia. Unavyosoma Biblia inakupa mafunuo, inakupa maonyo, inakupa taarifa, si ndio? Lakini mimi Mungu amenibariki, nikisoma Biblia naona inanifurahisha, naona inanifanya nacheka, naona inanifanya natabasamu. Ili tuweze kwenda pamoja, ningeomba mtu mmoja afunue Mhubiri 4 mstari wa 6 ili nitakapoanza kufundisha tuweze kwenda pamoja. Kwanza, wangapi wana Biblia? Watu wa Mungu, mtaingiaje mbinguni hamna neno? Wangapi wana Biblia? Brother, hauna Biblia, una kamera? Bwana akutie nguvu. Nani amepata Mhubiri 4 mstari wa 6? Sio Biblia, Mhubiri 4 mstari wa 6. Hakuna aliyepata? Basi nitasoma tu sababu inaonekana ninyi ni kama wale watano waliotoka wakaenda kufata mafuta, waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Nadhani mtakuwa mmenielewa ni wakina nani hao, sitafafanua. Mhubiri 4 mstari wa 6 inasema hivi: heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na tabu. Ninapoanza kufundisha ukisumbua, sitapata ugumu, nashuka na kufuata na kwambia shalom shalom. Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na nini? Na tabu. Sababu Biblia inaniambia hakuna jipya chini ya jua, yote unayoyaona yalikuwepo. Mfano mmoja wapo ni Daudi. Daudi aliwezaje kucheza sebene ambalo limekuwa nikijaribu kucheza mpaka nguo ikavuka? Daudi alikuwa na akili. Alichofanya, nitawaambia wanaume, ukitaka ucheze mpaka nguo ivuke, hakikisha unalegeza mkanda, alafu cheza. Obvious nguo itafanya nini? Itadondoka. Daudi ndio kitu alichofanya. Hakuna kipya, si ndio? Na ukitaka kujua hakuna jipya chini ya jua, au makondakta mnaowaona walikuwepo kwenye Biblia. Nitakwambia, usicheke sana, nitakwambia. Mtu wa kwanza kuwa kondakta alikuwa Nuhu. Nuhu aliwezaje kuingiza wanyama kwenye safina? Alipiga debe. Haya, safina inaondoka, safina, safina, safina inaondoka. Wanyama wakawa wanafanya nini? Wanaingia, wanaingia. Na inawezekana safina ilivyojaa, baadhi ya wanyama walipakatana. Tembo hapo mwisho, hebu mpakate kifaru. Sogea, sogea, sogea. Wengine wanaingia, wengine wanafanya nini? Haleluya. Haleluya.
Biblia imegawanyika vitabu vingapi? Agano la Kale na Agano. Katika kila kitabu hicho kimegawanyika vitabu vichache, si ndio? Hebu mwangalie jirani yako alafu muulize taratibu, kama uso wako ungekuwa ni kitabu cha Biblia, ingekuwa kitabu gani? Brother anatingisha kichwa kama vile maombolezo. Haleluya. Mimi uso wangu ungekuwa ni kitabu cha Biblia, ingekuwa ni wimbo ulio bora. Maana inasema usinicheke sababu mimi ni mweusi, weusi wangu umetokana na nini? Kuungua na jua. Mpigie makofi mtoto huyu. Yaani watu wazima mnashindwa kukariri mistari michache namna hiyo. And that's why nasema nikiingia mbinguni, mtu wa kwanza kumuona nataka nimuone Samsoni. Wewe utataka umuone nani kaka? Yesu. Kwa nini? Mbona umekaa kama vile ni Yuda Iskarioti? Yesu. Unadhani utasamewa, utachomwa tu. Haleluya. Akina dada nisikilizeni vizuri. Akina dada nisikilizeni vizuri. Huu ujumbe ni wa kwenu. Kama wewe ni dada au mwanamke na unapenda kuweka mawigi, Bwana akutie nguvu ubadilike. Recently tunamkumbuka Yesu, si ndio? Alipoingia katika ile nyumba, yule mwanamke alifanya nini? Alimpaka mafuta na nywele zake zilikuwa ni OG, si ndio? Ingekuwa ni wigi angepaka nazo. Maana angeingiza kwenye miguu ya Yesu, akitoa ameacha wigi. Petro angekuja, dada, dada umeacha wigi lako. Haleluya. Haleluya. Nikawa nasema mtu ninayetaka kumuona ni Samsoni. Kwa nini? Samsoni alikuwa na nguvu. Lakini Samsoni ndo mtu alianzisha vitendawili. Kama nilivyosema, hakuna jipya chini ya jua. Kama sasa hivi tuko hapa tunamsifu Mungu, Samsoni from nowhere ananyanyuka. Kitendawili, kitendawili. Samsoni endelea, unasemaje? Ni nani ajuaye katika mnyama mkali kunatoka asali? Watu wanashindwa kuelewa. Tuko kwenye sherehe, unaleta vitendawili vya nini? Wanashindwa kumjaji sababu ya nguvu zake. Wanabidi wawe nini? Wapole. Vijana wangapi hawajaoa? Nataka nikupe siri. Mimi mwenyewe sijaoa, nimenyoosha mkono. Nyoosha mkono. Tunapata changamoto wale wachumba zetu ambao tunataka tufanye nini? Tuwaoe. Wanapenda kuombaomba vocha, sijui hela ya nini, sijui nini. Sikiliza. Funua Waamuzi. Waamuzi 14 mstari wa 16. Inasema hivi, Samsoni alitoa kitendawili. Sawa eh? Baada ya kutoa kitendawili, yule mwanamke akatumika kumuuliza Samsoni kitendawili, si ndio? Kamuuliza karibia mara tatu mara nne. Samsoni akasemaje? Tazama, mimi sijamwambia hata mama yangu au baba yangu, na mimi nikwambie wewe, si ndio? Alishindwa kumwambia. Na sisi ambao tunataka kuoa, mwanamke akikwambia baby naomba vocha, baby naomba nauli, unamwambia tu Mhubiri 10 na nani hiyo? Waamuzi 16 mstari wa 14, tazama sijamtumia baba yangu wala mama yangu, na mimi nikutumie wewe. Very simple. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, mnasomaga Biblia kweli au mnapitia pitia? Ndio maana anasema nataka nimuone Samsoni. Samsoni alifanya kitu kimoja cha ajabu. We nani mpige nani hapo? Shikilia, usipige, usipige. Samsoni alifanya kitu kimoja cha ajabu. Mimi sehemu yoyote ninapoenda, inapokuja swala la kumchezea Mungu, siangalii nyuma yangu nani ananionaje, naangalia Mungu mbele yangu ananionaje, si ndio eh? Cheza, usimwangalie mtu. Jiachie mbele za Mungu, sawa? Hauna sehemu nyingine, sababu Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana sababu mna nini? Mna nguvu. Nadhani mchungaji anatamani acheze, lakini anaishia kucheza na macho tu, sababu umri umeshaenda, hautacheza tena. Seriously. Samsoni akutumia nguvu zake vizuri. Kwa nini? Alikuwa na nguvu, lakini alikuwa na tamaa ya wanawake. Kwa hiyo inawezekana kama Samsoni angekuwa anacheza kama Daudi, tungekuwa tunapata vishimo vishimo huko Galilaya. Yaani Samsoni akicheza anaacha vishimo vishimo. Lakini hakucheza. Alichofanya, alilala na wanawake, si ndio? Alipolala nao akatoa siri ya unadhiri wa nini? Nywele zake. Na kitu kimoja kinanishangaza ni kwamba baada ya kulala na yule mwanamke aliondoka na lango la mji. Just imagine, unaenda kwa mke wa mtu, unalala naye, unaondoka na mlango, unapeleka wapi? Sio mlango, sio kamlango kama kale, lango la jiji. Tena inasema hivi, akaupandisha paka mlimani. Imagine unaingia, we nani amechukua mlango wangu? We mke wangu uko ndani, uko sawa? Walikuja wangapi? Unaambiwa ni mmoja. Kapeleka wapi mlango? Yuko mlimani. Unamwona mtu mlimani, yuko za hapa.
Sasa nimemchukua mke wake na mlango pia naondoka nao. Anapeleka wapi? Ili iweje? Haleluya. Tutaenda kuhesabu namba haraka haraka wakati namalizia ili tuweze kujua nani ni nani. Nitaanza hapa mbele, 1, 2, 3. Hawa ni wale watatu walioingizwa kwenye tanuru, Meshaki, Shadrach na sasa wewe ni mwanamke, Abednego hawezi kuwa mwanamke. Ngoja turudi upande wa pili, tunahesabu namba 1 mpaka 12, si ndio? Wale wapelelezi waliotumwa na nani? Nani alituma wapelelezi? Nchi ya ahadi. Mbona watu wa Mungu hamsomi Biblia? Musa alituma nini? Wapelelezi. Kama sasa hivi angekuwepo Musa yuko hapa, maana Biblia inaniambia Musa aliulizwa, Musa una nini mkononi? Akasema nina nini? Fimbo, tupa chini, ikawa nyoka. Imagine Musa ndo awe kama mimi, nimeshika smartphone. Musa una nini? Smartphone. Tupa chini. Sijaweka protector. Ingekuwa weird, unashindwa kutupa. Lakini tukatumwa kwenye nchi ya nini? Ya ahadi, tukapeleleze. Tunapoingia hapa tunakuja kupeleleza. Tunakuta nini? Tunakuta vijana ambao wanamsifu Mungu. Haleluya. Tunakuta vijana ambao wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Naitwa Edward Dikomek, natokea Swahili Funny Brothers, nimeokoka na nampenda Yesu. Asanteni sana.
Asante sana. Barikiwe sana. Ongeza makofi kwa ajili yake.